Bwana, raha ya kandanda ni matani, na haswa mbaya wako au hasimu wako mkubwa sana akawa amedoda, au kwa kifani fulani tunasema yuko chini ya kiwango. Bwana, tetesi zinasema kwamba mtu ukiwa na rasta siku hizi usipite mitaa ya Jangwani pale, unaweza ukasajiliwa bwana, ni matani. Bwana, hii ni Planta Highlights and Planta Sports. Bwana, tunakuangazia katika swala zima la michezo, kandanda na burudani kiujumla kupitia hapa Planta Media online TV yako. Bwana, kama huja subscribe, fanya kubonyeza alama nyekundu ile kupo chini ya video hii kwa kusubscribe na kisha kuturn on post notification. Hapo utakuwa wa kwanza kabisa pindi tetesi zote za usajili na michezo yote itakuwa inarushwa live kabisa. Bwana, kuna mtu mmoja hivi konki sana, ni striker huyu kutoka Zesco kule. Bwana alikuwa akikipiga hapo zamani Tusker United ya Kenya. Huyu ni Mkenya anayekwenda kwa jina la Jese Jackson Were. Bwana, inasadikika tu huyu ndio mchezaji ambaye nambari moja sasa katika dirisha hili la usajili wa Simba, kama alivyosema msemaji wao mkuu wa Simba Haji Manara kwamba Simba haikurupuki, sio kama wasimu wao kutwa kutangaza wachezaji mara sasa hivi washasajili wachezaji takriban wanakaribia 6 na kuendelea. Bwana, huu ni usajili wa kutisha wa kwanza, wa bei mbaya, wa bei kubwa kabisa, na naona kabisa imezidi kuimarisha kikombe hiki kwa Simba. Na kama walivyosema, ahadi za Simba sasa hivi sio level zao kabisa kucheza hapa Tanzania, na sasa hivi wanatageti kabisa ubingwa wa Afrika. Bwana, kumbuka kuna matimu kama Zamalek huko, sijui Malali, matimu kibao kibao kibao. Bwana, Simba tutatoboa. Na lakini dhamira yao kwanza wamesema kabisa sasa hivi ni sio tu kuishia hatua za makundi, ni kuvuka na kuchukua ubingwa. Bwana, tukiangalia kikosi cha Simba sasa hivi ni kipana sana. Ukichukua hata sababu zake inaweza ikacheza katika ligi kuu na kikaondoka na ubingwa kama unaondoka nao msimu uliopita. Lakini hii yote ni katika kufanya maamuzi sahihi kabisa, kwa sababu ukija kuangalia sasa hivi kama mfungaji wa mahiri kabisa, nazungumzia Kagere, aliwahi kuchukua uchezaji bora wa mwezi mara mbili na ameondoka kama top scorer, lakini amekuwa mwishoni ameanza kusuasua kwa kutokuamua, na hiko ndicho ambacho kilimpelekea sasa kabisa kabisa hata kukosa katika listi ya wachezaji bora wa ligi hii ya Vodacom Premier League. Bwana, watu wengi wametoa matusi, wametoa maneno mtandaoni kwamba mtu amechukua kiatu, amechukua uchezaji bora mara mbili wa mwezi, lakini ameshindwa kuingia hata katika hatua ya kuwania, yani jina lake halipo. Lakini yote Simba wakaona sio mbaya, basi pale mbele tutamkuta Boko, tutamkuta Kagere na huyu striker huyu tunamzungumzia Jese Jackson Were. Bwana, fanya kuishi na sisi kwa kubonyeza alama nyekundu kama nilivyokuambia chini ya video yako hiyo andikwa subscribe. Bwana, tufanye tuwe be updated.